Karibu sana ndugu mpenzi mtazamaji wa chaneli yako ya Kiswahili, niendelee kukujuza moja kati ya stori zinazo trend kwenye mitandao social media, au vipi bana? Basi unaambiwa Barnaba Classics ndani ya wiki ameanza kuachia albamu yake mpya inaenda kwa jina la Love Sound Different. Basi ndani ya Love Sound Different unaambiwa basi Barnaba Classics ameweza kufanya ngoma moja inayokwenda kwa jina la Hadith. Basi ndani ya Hadith alimshirikisha Diamond Platnumz, na kupitia ile ngoma ya Hadith Diamond Platnumz naye ameweza kufunguka na kuongea mengi baada ya hiyo kolabo kukamilika, na akusema kuwa ni ngoma itakuwa ni kubwa, itakuwa iko vizuri na nimefurahi pia kuhakikisha pia nimefanya kolabo na mtu ambaye alinivutia sana kipindi naanza kufanya mziki. Basi Diamond kupitia ukurasa wake wa Instagram aliweza kufunguka kuhusiana na hisia zake pia na alivyofurahia pia hiyo kolabo ya Hadith akiwa na Barnaba Classics katika ile Love Sound Different ambayo ni albamu ya Barnaba Classics. Kupitia mtandao wa Instagram Diamond alifunguka akisema hivi: imechukua miaka 13 hadi kufanikisha kolabo ya kufanya nyimbo na mwanamuziki ambaye nilijifunza kuimba kupitia yeye, lakini pia mwanamuziki ambaye alifanya mambo mengi ambayo nisikate tamaa katika mziki na kuamini kuwa ipo siku nami nitafikia zamu yangu ya kutoka. Kwa wengine inawezekana kuwa ni kolabo kati ya Diamond Platnumz na Barnaba, lakini kwangu mimi ni timizo la moja ya ndoto zangu katika kitu ambacho nilikuwa nakipigania. Akaweka hashtag Hadith, akamtag Barnaba Classics, akasema featuring me Hadithi, na akasema tafadhali naomba mshare kwenye mitandao yote, pia naomba tuanzishe challenge ambayo inaitwa Hadith Challenge, na pia msiache kunitagi.